Lakini tumepiga story nyingi, nataka tuzungumzie pia watu wanasema kwamba katika zile comment ambazo nimepitia, watu wanasema kwamba huyu mdada amejitokeza sasa hivi baada ya story ya Harmonize na Kajala na zile picha chafu kuvuja, kwamba inawezekana kuna kitu amependa. Hii pia kwa upande wako unaizungumziaje?
Kwa upande wa kwamba niliona ile video, kiukweli mimi sikuiona. Sikuiona ile video kwa kabisa. Isipokuwa tu nilikuwa nasikia kwamba kapost kapost, kwa sababu nilikuwa ndani. Nilikuwa sifanyi shughuli zangu, nilikuwa tu nimetulia ndani. Nikasikia kapost utupu, kapost utupu, lakini mimi sikufuatilia kusema kwamba niufuatilie nione. Hapana, sijaiona na mimi sijamtafuta kwa ajili ya hiyo wenyewe watu wanavyofikiria kwamba labda nimeuona. Hapana, mimi sijaiona kiukweli. Hata hiyo wanaosema wenyewe ni utupu, sina ile kuongea, sijaona. Sijaona video ile, mimi sijaiona kwa kweli. Lakini alimzalilisha. Kama watu wameiona kweli, amemzalilisha. Kama ni kweli walirekodi na wenyewe wakaituma, alimzalilisha. Unajua kuna kitu kibaya kumzalilisha mwanaume uliyetoka naye? Yaani ni kitu kibaya sana. Hakuna, yani hata kama mwanaume mkiachana, huwezi kuanza kutupa vitu vyake kwamba bana huyu yuko hivi, huyu show hawezi, huyu hivi. Inakuwa unamdhalilisha yule. Alafu pili, badala ya kumdhalilisha, ukakuta unamtengenezea maisha sehemu nyingine. Kwa hiyo haikupendeza. Kwa hapo tu kiukweli walikosea. Walikosea kama kweli walituma. Mimi sikuiona kwa kweli, sikuiona. Sijaiona hiyo.
Labda pia wewe ni mtu ambaye unampenda Harmonize, unamfuatilia. Tuzungumzie pande mbili, yani kipindi Harmonize yuko Wasafi na sasa hivi ambavyo yuko Kondegang ambaye anamiliki lebo yake. Kipindi yuko Wasafi ulikuwa unamuonaje Harmonize na sasa hivi ambapo yuko kwenye lebo yake pia?
Kiukweli wakati yuko Wasafi, unajua hakuna kitu kizuri kama kujitegemea mwenyewe kuliko kubebwa na mtu. Yule aliyemchukua kumsaidia Diamond alimsaidia tu yeye. Yeye kamsaidia. Kwa hiyo ni sawa niseme tu kwamba baba unapomlea mtoto, usitegemee mtoto atakaa kwako muda wote. Lazima mtoto yule akatafute maisha. Kwa hiyo nilishukuru sana alivyotoka akajitegemea. Na wakati yuko Wasafi na hapo halipo, kiukweli hapa alipo sasa hivi yuko juu. Yuko juu, amekuwa ni mtu wa tofauti na watu walivyofikiria. Yaani ni mtu wa tofauti sana. Kwanza yani kiukweli Harmonize mimi namkubali. Yaani ninampenda sana kwa jinsi alivyojiweka. Unajua yeye kajiweka yuko vizuri, ana dharau na watu, ana nini. Kajiweka ni kikawaida kawaida. Unajua kuna ule mtu ukiwa msanii mkubwa, watu wanakujua, hata watu wa chini unawadharau. Lakini yeye hayuko hivyo. Yeye yuko vizuri. Kiukweli Wasafi na hapa alipo ni vitu viwili tofauti. Alivyokuwa Wasafi ya sasa hivi hapa ndo kidogo amekuwa ni mwanaume sasa.
Labda hizi za kushindanishwa na bosi wake, yani Diamond Platnumz na Harmonize, kwa upande wako wewe unaona ni sahihi?
Hapana, si sahihi kwa sababu yule ni mtu aliyemfundisha Harmonize. Ni mtu aliyemfundisha Harmonize, si sahihi kusema eti tunawalinganisha kwamba huyu na huyu. Kila mtu ana ndi yake bana. Kila mtu ana grade yake. Kila mtu analingia kwa nafasi alionayo. Huwezi kusema unawalinganisha. Alafu kitu kingine, wenyewe wa Tanzania wakawa wakijua kwamba Harmonize sidhani kama anaweza kuweka bifu na Diamond. Hicho kitu mimi nakikataa. Yule ni mtu anayejielewa na ni mtu anayejua kwamba yule mtu kamtoa wapi. Hawezi kuweka bifu. Labda wenyewe tu ndio wanaendeleza bifu. Na unaweza tena ukakuta Diamond wala hana hata bifu na mwenyewe huyu. Ila tu wale watu wa chini chini ndio wanaotengeneza hawa watu waonekane wana bifu. Ila sio vizuri, wale wametoana mbali, wanatakiwa wapendane, wawe tu vizuri, wasaidiane. Hizi ni kazi na maisha hapa duniani tunapita. Hamwezi kuwekeana chuki.
Labda pia kwenye swala hili wakati na trend tulisikia kwamba Harmonize bwana ametembea na Kajala, lakini pia alitembea na mwanae. Kwa upande wako wewe hii tabia unaichukuliaje kama kweli? Lakini
Mimi pale kiukweli siwezi kusema naichukulia vibaya kwa sababu huwezi jua mapenzi yalianzia wapi. Huenda kijana alianza na mtoto, baadaye mtoto akawa haeleweki eleweki, akaamua kudate na mama, na huwezi kujua kwamba hapa kati ya mama na mtoto kulikuwa kuna nini kinachoendelea. Hapo tubaki tunaelewa kwamba je, ni kweli labda unaweza kukuta Harmonize labda kumtongoza Kajala. Alikuwa kama mimi nilivyomtongoza hivi. Kwa hiyo hapa hatuwezi kuzungumzia kiukweli. Yaani hata kuweka comment kiukweli nashindwa kwamba hapo na hapo kuna nini. Huwezi jua hawa wawili walikuwa na nini. Inawezekana walikuwa wanajuana, na huwezi kujua labda walikuwa huyu mtoto wanakutana na Harmonize na mama anakutana na Harmonize, kila mtu kwa muda wake. Kwa hiyo pale sisi hatuwezi kuingilia sana. Wenyewe wanajua secret ya maisha yao kule ndani kwamba nini kilichokuwa kinaendelea. Ila mtu akisema kwamba wafuatilie sana, tutakuwa tunapoteza muda. Tunapoteza muda kwa sababu wenyewe wanajua ni nini walichokuwa wanakifanya. Kwa sababu ingelikuwa ni watu ambao wana msimamo, hata hii video wasingetembeza. Wasingetembeza, maana ni watu ambao walikuwa wamejiandaa kutengeneza kitu fulani. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwema, amemsaidia mtoto wa watu, na nilichompenda kwenye hiyo sekendo kiukweli, Harmonize big up sana. Yaani nakupenda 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 kwa jinsi ulivyojiweka. Unajua kuna kitu kibaya kama ukitukana afu kanyamaza, eh? Yaani ni kitu nzuri sana, yani hakuna majibu mazuri kama ya kukaa kimya. Inamuumiza mtu.
Watu wamemtukana nini nini hivi, lakini akaona akae kimya na imemsaidia. Bila hivyo ina maana angesema ajibu, ingekuwa ni mambo mengi sana. Wenyewe wanatuma hivi, yeye anaweka tu vitu vya kawaida. Kwa hiyo kiasi hicho hatuwezi kuingilia sana hapo tu, wanajua mama na mtoto walikuwa wanatafuta nini wenyewe.
Labda wewe ni mtu ambaye unampenda Harmonize, tuzungumzie kwenye upande wa muziki. Ni nyimbo gani ambayo ya Harmonize unaipenda sana?
Nyimbo mimi ninayoipenda ya Harmonize kwanza ni ile nyimbo aliyoitoa ni ka clip tu kadogo aka aliko katoa kale kwamba nataka kutoa. Ile na ile alimba stejini pale. Nataka kutoa, hiyo naikubali, na ile aliyoimba kwamba yani kwamba nini tuseme nimesahau kidogo hapo jamani. Si naitwaje? Mbona kama nataka kuisahau.
Inaimbwaje?
Wape habari, yani kwamba wape habari. Mimi si ndo yule yule. Kitu kama hicho, ile ya nimesahau kidogo, ile ya wamo, hiyo nayo naipenda kwamba wamo wabaya wengi ni wamo. Sehemu zote kuna watu wabaya.
Labda pia tuzungumzie nyimbo ambayo amemshirikisha Koffi Olomide na H Baba. Kwa upande wako pia umeipokeaje hii?
Koffi Olomide au Awilo?
Awilo Awilo.
Awilo, hiyo nyimbo nimeipokea vizuri. Ni nyimbo ambayo iko quality, ni nyimbo yani hiyo kiukweli hiyo imebeba albamu zake zote. Yaani hiyo nyimbo aisee ameipatia. Kwanza location yake katengeneza location nzuri, mavazi yako vizuri. Yaani aliyemdesignia kwa kweli yale mavazi yalikuwa yako vizuri. Wameitengeneza vizuri. Yaani ile nyimbo imebeba nyimbo zake zote kiukweli. Lakini kiukweli mtoto anajitahidi kwa kutunga nyimbo nzuri yule. Anajikubali. Kiukweli mimi namkubali kwa sababu ni mtu ambaye anatunga yale maisha ya watu hasilia wanaoishi huku duniani. Kwamba watu wako hivi, kwa hiyo nikitoa hivi inaweza kanipa support sana. Iko vizuri, iko vizuri. Hongera zake kwa kweli.
Labda tumepiga story nyingi, jambo moja la kumalizia na kumwambia Harmonize, kusisitiza kabisa kwa watu wanaoangalia, lakini pia kwa Harmonize mwenyewe akipata bahati akaangalia, neno gani ambalo unaweza kumalizia nalo?
Kwa mimi hapo kiukweli nataka niwaambie tu Watanzania kwamba naomba support yao kwenye hili swala mimi nililolianzisha. Watakaponipa support watamtia moyo yule mtoto. Wenyewe wanasema kwamba mimi ni mtu mzima, yeye ni mtoto. Kwa hiyo yule mtoto watamtia moyo kwamba mimi kuwa naye. Watakaponipa support wao wanampa nguvu yule ya kuwa na mawazo, kufikiria, lakini watakapokuwa wanaponda zaidi itanipa mimi kunikandamiza kwamba nisionekane ni mtu ambaye niko vizuri. Na kitu kingine kwa Harmonize, akae kijua kwamba mimi kweli nampenda. Yaani Harmonize mimi nampenda kiukweli. Yaani nampenda, nampenda, nampenda na sitaacha kumpenda. Ninampenda sana. Anifikirie, aangalie the way jinsi nilivyo. Kwa kama kuna mambo unajua unaweza kumwangalia mtu ukasema huyu mtu huyu mbona yuko hivi, lakini unaweza ukaishi naye kwa kuta umembadilisha. Kwamba huyu japo nimemkuta hivi, hebu acha nimtengeneze akae hivi. Mimi si superstar. Sijawahi kuwa superstar kiukweli kwa hilo. Sijawahi kuwa superstar, kwa hiyo namuomba anipe nafasi kiukweli, namuomba sana anipe nafasi na ataona matunda ya nafasi yake. Yaani hata Watanzania wote watashangaa, yaani watu wote watashangaa, hivi ni kweli alikuwa serious huyu dada? Nampenda kiukweli, nampenda sana.
Lakini watu wamejaji pia namna ambavyo ile video yako uliongea alafu ukageuka. Watu wakatoa comment nyingi wakasema huyu mdada mbona kama anataka kumuua Harmonize huyu.
Unajua yule mtoto anaenda gym bana. Yaani wakae wakijua hata nikizimia ndani na uwezo wa kunibeba na kunitoa nje akaniingiza kwenye gari kunipeleka hospitali. Ule yani siwezi kumuua. Wengi sana wamesema bana unajua kwanza kitu kimoja ni kuna mtu mwingine akasema bana wewe umesema baba yako Bukoba, mama yako mtu wa Mbeya. Watu wa Mbeya wakorofi sana. Umeona? Nikamwambia kiukweli mimi Harmonize akae akijua kwamba atakapoamua kuwa na mimi, hata tukigombana, mimi wala sitamtukana, sitampiga, nitakachomfanya namchukua namuingiza chumbani namkalia tu, ndo adhabu yake. Yaani wala sihangaiki na kitu chochote. Hiyo ndo adhabu yake kubwa. Yaani kwamba ukisha nikosea tu wewe jiandae kupata zoezi la chumbani huko. Nikukukalia tu, utafurukuta we, sinyanyuki mpaka dakika ziishe nazoweka basi. Kwa hiyo mambo kama hayo ni kweli inawezekana wakasema oh huyu bana utamvunja mtoto wetu. Hamna, wala hawezi kuvunjika yule mtu wa gym bana. Ananyanyua kilo 200 atashindwa kilo 150 jamani.
Kwani hao waliopita hawalikuwa kubebi?
Wakunibeba. Mmoja alivunjika mgongo.
Alifanyaje?
Alivunjika mgongo.
Uone kabisa utapata kesi kwa Harmonize jamani.
Hapana. Naona nilikutana na mtu ana mazoezi. Aliponibeba tu tukashangaa ka. Nikasema jamani sasa hii nini? Lakini Harmonize yuko vizuri. Yule yuko na power.
Atajitahidi hivyo hivyo.
Bwana, vijana wa siku hizi bwana wanapenda sana mashepu. Usumbufu ukoje?
Usumbufu ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana, lakini najitahidi kukabiliana nao kwa sababu ukisema ujiachie sana kiasi fulani inaweza kukupotezea hadhi kidogo. Ni wengi. Yani kwa ukisema yani niseme nitembee kwa miguu hapa, mara nyingi sipendi kutembea kwa miguu. Yani hata kama ni sehemu ya kwenda karibu, labda ni nyumbani na dukani tu, ndio naweza nikatembea kwa miguu, lakini kama sehemu ya kutoka hata hatua 10, napenda kuchukua bajaji. Napenda kuchukua bajaji na shuka na kuingia. Yani ni utaanza kutongozwa mwanzo mwisho. Mpaka mtu anaacha hata kupima mchele, anabaki ah. Sasa mtu anajiuliza, Mungu, sasa ni nini hiki? Kwa hiyo nishazoea changamoto kama hizo. Mpaka ifikie hatua ni kama mtu akinishangaa namwambia hebu njoo nione vizuri kwa sababu naona unapata shida, utaumia shingo. Vitu kama hivyo. Kiukweli napata mitihani mikubwa sana. Ingelikuwa si mtu mvumilivu, kila siku utajikuta unagombana na watu. Kuna mwingine bana, mwanamke gani mnene? Unene wote wa nini? Ukimwangalia anayesema unene wote wa nini? Ni mwembamba. Alafu pili, sisi wanadamu huwa hatuna kuridhika. Ukiwa mwembamba atakwambia huyu naye kakaukiana kweli huyu. Ukiwa mnene, huyu naye kazidi unene. Kwa hiyo sisi wanadamu tuko hivyo yani, hatuna kuridhika. Hatuna uliziki, mtu aliziki hicho yani.
Labda tuseme kwamba kwa siku wajuba wanakuja kama wangapi huko?
Ni wengi sana, ni wengi sana, lakini namshukuru Mungu alinipa ujasiri fulani. Mimi naweza nikaongea na wewe vizuri. Unajua mimi sipendi kumjibu mtu vibaya. Yaani Mungu alivyonijalia, mimi nimekulia sana kwenye dini. Nimekulia sana kwenye dini, kwa hiyo namjua Mungu sana. Yaani mtu anapokuja, anapoeleza hisia zake, huwezi kumjibu kwa ukali. Lazima utumie tekniki za kumtoa ili akupotezee yale mawazo, asiendelee kukufuatilia. Kwa hiyo mimi ninachofanya naweza nikaweka urafiki na yule. Tukacheka tukacheka, mwisho yote akaja kunizoea kama dada. Bana na wewe nawe unanizingua kweli. Yaani kweli toka nimeanza kuomba, vumilia bana, vumilia hivyo, mwisho inakuwa inapotea hivyo. Ni wengi sana, ni wengi. Ni wengi mno kiukweli. Natafutwa sana. Lakini ndio hivyo, namshukuru Mungu alinipa kitu fulani cha uvumilivu na kujiamini.
Labda tuseme tumalizie. Unahisi kwa nini? Yaani kwa nini wewe? Yaani wanakusumbua wewe tu, wewe tu, wakati wanawake wako wengi.
Unajua ugonjwa wa wanaume wa kibongo hapa. Kiukweli wanapenda wanawake wenye hinye. Hicho cha kwanza ni mwanamke mwenye mzigo wake yani. Wanampenda sana. Kwa hiyo ukipita hivi na ndio maana ingelikuwa hawapendi wanawake wenye makalio, sidhani kama wazungu wangetengeneza vigodoro. Sidhani. Kwa hiyo sisi wanaume wa huku tumeshawajua. Na ndio maana wengi wanaenda kutengeneza shape kwa ajili ya kupata wanaume. Kwa sababu wanaume wengi wanapenda mwanamke mwenye makalio. Wakiona tu hivi na makalio hivi, yani watu wote watablow, watafanyaje? Kwa asilimia 80 tuseme. Yani tuseme asilimia 70 ya Kitanzania wanaume wanapenda wanawake wenye matako. Mwanamke aliyejali wa kiukweli. Wanawake wembamba wanapendwa na watu wachache sana.
Labda kwa ujumla sasa, wale ambao wamekutongoza na wale ambao labda umetembea nao, tunawawekaje hapo? Yani wapi wamejaa sana?
Wakutongoza wengi.
Unaweza kufika ngapi?
Yaani hapana, yani ni wengi sana. Wakutongoza hawana idadi, ni wengi mno. Ni wengi sana wakutongoza. Hapa tu kwenyewe nimetoka hapa napanda bajaji, sister. Kwa hiyo vitu kama hivyo nishazoea. Mwanzo vilikuwa vinanipa shida sana. Vilikuwa vinanipa shida sana. Nishazoea. Wakutongoza ni wengi, ni wengi sana wakutongoza.
Kwani wakati uko mdogo mdogo msichana ulikuwa hivyo hivyo?
Alafu cha ajabu wakati niko mdogo, yani tuseme wakati niko shule nilikuwa na shape nzuri sana mtoto. Yaani nilikuwa ninawika. Shuleni pale mwalimu yani yeye kazi yake ni we umekosea leo njoo hapa. Naona umekosea leo nichape tu kwenye matako ajisikie raha. Na nilikuwa napata changamoto sana walimu kuanzia tuseme kwenye darasa la 6. Kwenye darasa la 6 pale nilikuwa napata shida sana. Kwa sababu nilikuwa ni mtoto ambaye niko kwenye familia fulani hivi. Sasa na vile vinguo na nimeshonewa sketi hapa. Yani walimu bana, huyu mwanao anamuita mzazi wangu, huyu mwanao, huyu nguo huyu unamshonea hii, watambaka hapa nini. Nilikuwa vizuri yani wakati nakuwa nilikuwa ni mrembo zaidi ya hapa nilipo. Hapa sasa hivi nishazeeka, sasa hivi umri umeenda. Umri umeenda sasa hivi kiukweli. Baada yani zamani nilikuwa sina tumbo. Yani nilikuwa mtoto fulani, yani nyinyi ilikuwa huko, yani mtoto wewe nilikuwa mzuri bana.
Unawasumbua mtaani.
Mtaani nilikuwa nasumbua ise. Hata shule sekondari nimeingia, yani watu ni kugongana tu hivi, ni kugongana tu hivi. Kwa hiyo nilikuwa mzuri wakati nakuwa, nilikuwa mzuri sana tu.
Labda tuseme kwenye mafanikio, naamini kabisa kwenye hilo bwana lazima tuna gari labda au tuna nyumba huko.
Unajua wanaume sasa hivi wamekuwa waongo wengi. Yaani wanaume sasa hivi wengi wamekuwa waongo. Mtu anaweza kuja kukutongoza kwambia bana mimi nitakupa gari nini? Ila umeanza naye tu rafiki nini? Mwisho wa yote hakuna cha gari, mnabaki hivyo hivyo.
Kwa hiyo mimi niliamua kutafuta maisha yangu mwenyewe, vitu kama hivyo nilisema nakuja kuvitengeneza mimi kama mimi. Unajua kutengenezewa kitu na mwanaume baadaye vinaweza vikaja kukukosti. Kwa mfano, ningelikuwa nimenunuliwa gari na mwanaume au nimejengewa nyumba na mwanaume. Hivi sasa hivi nilivyotuma hii clip nafikiri ningelikuwa niko mbali sana sasa hivi. Ningekuwa nimeshatolewa hata manundu. Lakini kwa sababu ni mtu ninayejipambania mwenyewe na nilisema kwamba sitataka kushika kitu cha mwanaume, nitatafuta kwa jasho langu mwenyewe. Ndio msimamo niliokuwa nimeuweka. Kwa hiyo hivyo vitu sijapewa kwa kweli, sijapata. Nilipata wengi sana kuniambia mimi bana nifanyie hivi nitakununulia gari. Mimi nikiwa na wewe kiukweli utafurahi sana, kiwanja kipo. Mwingine alinipeleka mpaka kwenye kiwanja. Kufika pale kumbe kiwanja hamna, ni maneno mwisho wote nikaona. Kwa hiyo kiukweli sijabahatika, nilikuwa nimeplani kwamba hivyo vitu nitavinunua mwenyewe vya nguvu zangu mwenyewe, si vya kutegemea. Na mwanamke yeyote anatakiwa ajitegemee yeye, apambane yeye kama yeye. Unajua kuna kitu kibaya kama ukizoea kusaidiwa na mwanaume, baadaye inaweza kukuletea shida. Kwa sababu utaamua, unajua mwanaume anapokufanyia vitu fulani anakuwa kama kakufunga. Hata kama anakufanyia baya, inabidi uvumilie tu kwa ajili ya kwamba ameninunulia gari. Ningekuwa nimenunuliwa gari hapa sasa hivi ningekuwa nimesharekodiwa nimenyang'anywa gari. Sasa uone ningekuwa imeniharibia. Lakini hivyo vitu nilisema nitatafuta mimi kama mimi. Yaani kwamba ninapokinunua najua ni cha mwanangu hiki.
Bana, tumepiga story nyingi na nikushukuru pia.
Okay, nashukuru, asanteni sana na karibuni tena.
Bana, umetoka kumsikiliza mdada huyu ambaye anampenda Harmonize. Kwa upande wako utaniachia comment, uniambie kwa upande wako kwa hiki ambacho amekizungumza. So